Jua, muda mwingi kwenye maisha lazima ifikie hatua fikra zako zione uwezekano, mawazo yako yaone uwezekano. Kustawi ni matokeo ya kutengeneza uwezekano pale palipokuwa hapana uwezekano. Unajiona nani? Unajiona wapi dakika hii? Inawezekana unapitia changamoto kubwa sana kwenye maisha. Inawezekana ni mtu ambaye unakesha usiku na mchana unalia kwa sababu ya changamoto kubwa kwenye maisha. Watu wa karibu wamekugeuka, ndugu zako wamekugeuka, maisha yako yenyewe yamekugeuka, hata inafikia watoto wako wenyewe wamekugeuka. Hali ya maisha ambayo ulikuwa nayo ya mwanzo sasa yamebadilika. Badala ya kila siku kupiga hatua kwenda mbele, unazidi kupiga hatua kurudi nyuma. Linapopita changamoto kama hili hapa, unaona kama mimi sifai kuishi hapa duniani, mimi sijaumbika kufurahi hapa duniani, mimi sina thamani kabisa. Unapoanza kunena hayo maneno na kujiona wewe ni mtu usiyefaa, unamkufuru Mungu. Unaanza kushuka thamani mwenyewe, unaanza kujiondoa kwenye uwepo wa Mungu. Hata kale ka msaada ka Mungu kaliko kuwepo juu yako kanaanza kuondoka. Unapokata tamaa ukahisi Mungu kakuacha, ndipo unapozidi kujikabidhi maisha yako kwa mwovu Ibilisi. Unaposhindwa kuvumilia kwamba haya ni majaribu tu napita, ni kipindi kidogo tu na ni kitambo kidogo tu nitapita. Usipoweza kugundua hichi, kila wakati utakuwa ni mtu wa kujihukumu, na matokeo ya kujihukumu ni kulia na kusaga meno. Watu wengi wanaoteseka na wanazidi kuteseka ni wale watu walipopata mateso madogo wakaamini kwamba ndo sehemu ya maisha yao, sasa wanapata mateso makubwa zaidi. Ndio maana ukifuatilia, unapopitia changamoto na ukakata tamaa, baadaye ya kutatua tatizo unazidi kupata matatizo makubwa zaidi na milango kuzidi kufungwa zaidi. Kumbe kanuni ya kushinda vikwazo na matatizo sio kuendelea kuabudu na kusema matatizo kwenye maisha yako, ni kubadilisha mtazamo, kusema sasa hichi kimefika mwisho, hichi na kitamkia kwa jina la Yesu Kristo hakitoniua. Leo nitaishi, sitokufa, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Leo nitastawi na kufanikiwa bila kujali ni hali ngapi za kimaisha zisizofaa. Leo nitakuwa nyota na mtu aliyebarikiwa bila kujali ni wangapi wanataka nisifanikiwe. Kumbuka hapa duniani hakuna hata siku moja utapita kwenye mstari mnyoofu tu bila kupitia changamoto. Kumbuka hapa duniani hakuna aliyezaliwa ukaona amefanikiwa sana kwamba hakuwahi kupitia changamoto. Kuna watu ilifikia hatua hadi wakachungulia kaburi, lakini leo ni watu wanaong'ara kama dhahabu. Fuatilia vizuri tu wasanii wakubwa, fuatilia vizuri tu wanasiasa wakubwa, fuatilia vizuri tu watumishi wakubwa. Kuna kipindi cha bonde la uvuli wa mauti ambapo unaichungulia kaburi, lakini ukitoka kule ukakataa kufa, ukazidi kusonga mbele, na kupa uhakika utakimbia kwa speed. Mahesabu tu ni kushika Mungu, kumwamini Mungu na kuzidi kushika maandiko yake matakatifu. Hiyo ndo njia pekee na tiketi. Kama unamwamini Mungu na umemshika Mungu, hata jaribu lije vipi, Mungu ameshaandaa mlango wa kutokea, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba siwezi nikampa jaribu mwanadamu na bila kutengeneza mlango wa kutokea. Lakini akasema pia siwezi nikampa jaribu mwanadamu linalozidi uwezo wake. Kwa hiyo chochote unachokipitia, ukiona una jaribu kubwa, jua una hatima kubwa. Ukiona una jaribu dogo, jua hatima yako ni ndogo. Hatima ya Yesu ilikuwa ni kubwa, ndio maana ilimpeleka hadi kufa. Chukulia mfano wa kina Daniel, hatima zenye ambazo ni kubwa. Chukulia mfano wa kina Yusufu, kupita gerezani, kufungwa, kutaka kuuawa na ndugu zake. Ukiwa na hatima kubwa kwenye maisha, ukapitia majaribu makubwa kwenye maisha, ukakata tamaa, jua hapo ndipo umeshajitengua mwenyewe kwenye kitengo cha Mungu kukusaidia na kuingia kwenye matatizo na majanga ambayo yataharibu maisha yako kwa ujumla. Leo nataka urudi, ujiamini, ujithamini, ujikubali na umwamini Mungu kwamba hatokuacha mguu wako usogezwe tena. Leo ni siku yako ya mwisho ya mateso. Leo unaenda kufurahi, kuenjoy na kufanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Yesu Kristo leo anaenda kubadilisha maisha yako. Asante sana, be blessed in Jesus mighty name. Amen. Shalom.